Congo, Congo, Congo. Nos peuples soleil nous assumerons. 30 juillet, nous soleil, 30 juillet, 30 juin, jusqu'à présent le témoin, nous après ce matin.
Asante, tunawashukuru sana. Amjambo tena, amjambo tena. Bila kupoteza muda, nilitaka niwaambie ya kwamba tunayo furaha ya kumpokea gavana wa jimbo ambaye anakuja hapa kwetu Sange kuja kutusalimia. Gavana hakukuja mwenyewe, amekuja na delegation yake ambayo inakuwa ni ya mawaziri, inakuwa vile vile na mkuu kiongozi wa jeshi la taifa la jimbo, manake commandant region anayeongoza FARDC, na katika delegation yake kunakuwa vile vile wale ambao tunawaita wa conseiller wanamshindikiza gavana makamo tena gavana kwa muda, na vile vile anashindikizwa na mkuu kiongozi wa polisi na wa DGM na wanamemba wengine wote ambao wanashiriki katika kikao cha nini cha usalama wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Na labda bila kupoteza muda, nitamwalika baba gavana makamo na gavana kwa muda ili awasalimu na awaambie nini habari amewaletea. Asante, nimewashukuru baba gavana. Heshima yako, ningekuomba usimame uwahutubie wakaaji wa tarafa la Uvira. Karibu.
Watoto wa Sange, hamjambo? Furaha iko
Iko.
Walikuwa natuambia tusifike hapa, oh, mambo hayakuwa mzuri, lakini saa tulikuya tunaona kabisa mambo iko shwari. Nashukuru viongozi ambao walitutia moyo na kusema ya kwamba tufike hapa. Kwa kweli mambo siko shwari, mambo siko bien,
Iko bien.
Mulifurahi kuona serikali
sana tu.
Kwa hiyo mbele ya mie kutoa hotuba yangu nitawapresente watu ambao wamekuja na nishindikiza, ambao nashukuru kwa disponibilite yao ili kutumikia raia na kutumikia jimbo na nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Wa kwanza ambaye nitaomba mumpigie mikono kabisa ni Komanda Region, anakuwa mtoto wetu wa huku, anapigana na iko pamoja na sisi.
Makofi sana, makofi sana.
Mupige mikono.
Piga
Jina yake Fabien Dunia. Jina yake Fabien Dunia, iko bien na wazalendo, iko bien na raia, na alikuwa hapa jana. Mupigie tena mikono.
Piga tena mikono kwake.
Asante sana kamanda, Mungu akubariki, uendelee kutumikia nchi yako kila siku na kila saa. Nilikuja pia na wamambre wengine wa comité provincial ya sécurité. Tunakuwa naye na mkuu wa la polisi ambaye anawakilisha mkuu wa la polisi jimboni. Tayari hapa mutakuwa na haja ya kuwa na polisi, haiko hivyo? Anaweza kusimama wapepee na yeye.
Shangwe na vigelegele. Watu wa Sange, shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele jameni. Tunakuwa pia na kiongozi wa DGM. DGM yani mwenye anaangalia uhamiaji, anakuwa pia mtoto wenu wa hapa, anaweza kusimama na kuwa directeur wa DGM, anaitwa Bukeke. Karibu usalimie. Mikono mikono.
Shangwe tena. Piga mikono.
Tunakuwa na mlolongo wa mawaziri ambao wamekuja, mawaziri wa mkoa, wa ministre provinciaux ambao walikuja na shindikizana na mimi. Nitaanza kuwaonesha ministre provincial wa intérieur, anaweza kusimama wasalimie. Mumpigie mikono.
Makofi sana, makofi sana kwake ministre.
Tunakuwa pia na waziri ambaye anaangalia Transcom, usafiri wa watu, abiria na vitu vyote jimboni ya Sud Kivu, Honorable Birengerenge, pepea mkutano.
Makofi tena, makofi sana. Watu wa Sange, makofi.
Tunakuwa pia na waziri ambaye anaangalia maji na madini, mnamjua ni mtoto wenu Mwalimu Bitijula Mahamba, mumpigie mikono.
Makofi sana kwake Bitijula Martin.
Martin Bitijula, mnamuona? Sasa wakuone baba, ayana vichama. Yaani mtoto mwana wa kaya, mwana wa kaya, mwana wa kaya. Aya, mwana wa kaya. Asante sana waziri. Tunakuwa pia na waziri ambaye angalia justice, yani sheria, anakuwa waziri wa sheria, mumpigie mikono. Tunakuwa pia na waziri ambaye anaangalia afya. Jameni, waziri wa afya simama, mumpigie naye mikono. Na wazi hakuna waziri nimesahau. Na wengine, na tunaweza kuwaprésenter directeur de cabinet wa gouverneur ndugu Daniel, anaweza kusimama. Hatutawachosha, wengine ni wakada wa serikali ya jimbo, na tulitaka kuwaonesha ya kwamba tunawapenda na ndio maana tulikuja mlolongo. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Sange oye! Sange oye! Fatshi Béton oye! Basi mtoto wa Sange, mama baba, nitaongea mambo mawili juu hatutawachosha. Mulipitia magumu mingi na ni lazima muwe na muda wa kupumzika na kusahau yale yaliyopitika. Haiko hivyo? Mambo mawili, la kwanza ambalo nitaanza kulisema ni kuwapatia pole watoto wa Sange.
Mulikuwa hapa katika hali ya magumu yenye hamukupenda, wakuwatukana waliwatukana, wakuwazomea waliwazomea, lakini mulikuwa mukilia usiku na mchana, nani wetu atakuja kutukombola? Iko hivyo, nani wetu atakuja kutukombola? Mulisema si hatuna pa kukimbilia. Wengine walienda Burundi, wengine walienda Tanzania, wengine walifariki, mkasema hamuna nafasi ya kwenda. Ndio maana liwali wa jimbo na rais alisema ya kwamba kwa vyovyote vile gavana makamu na gavana kwa muda, usichunge usilale, uende kuwapatia pole kwa niaba ya serikali watoto wa Sange. Jamani, munapokea pole, mikono yulu.
Shangwe na vigelegele kwa gouverneur.
Hiyo pole munaistahili, na kutokana na hiyo pole ndio maana tumekuja kuwaletea message ya cohesion, ya umoja. Tumekuja kuambia kwamba rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo na gavana hawataki kusikia kwamba hapa wanakamata mutu aseme juu alitumika na M23 bamuue. Hatupendi mambo ya règlement de compte, haiko hivyo. Yaani hatutaki kusikia aseme jeshi polisi inaanza funga watu juu ya masura yao, aseme wewe ulikuwa unatembea nao, aseme wewe ulikuwa unakula nao. Habari tunawaletea na ujumbe ni ya amani, usalama na umoja kati ya makabila yote. Mwenye anataka kujenga akuyaki na vitu vya kulipisha watu, haiko hivyo. Kama kuko watu wenyewe waliingia wakadanganyika, rais amesema tuwahurumie kwa sababu ni Wakongomani, haiko hivyo. Watu wote wajiunge na serikali, watu wote wajiunge na jeshi letu la Kongo, na tusahau yaliyopita, tuanze ya mapya na tuendelee mbele, haiko hivyo. Watoto wa Sange, mnapenda maendeleo, mutayapata tu. Kulikuwa maproje mingi ambayo ilisimama ambayo ingipashwa anza hapa Sange. Kulikuwa maproje na wasumisioneri walikwisha pata meme mafranga, nawaza mnazijua, lakini vilikuwa nashindikana kwa sababu hawawezi kutekeleza kitu kyokyote pale ambapo kunakuwa agresseur, pale ambapo kunakuwa M23. Haiko hivyo. Neno ya pili ndio ya kumalizia, juu nilisema sitawachokesha hapa. Munaweza kujiuliza ilikuwa namna gani leo tunafika Sange, serikali yote iko hapa, viongozi wote iko hapa, na akukulia risase wale watu jinsi walivyokuja wakajipiga kukifua, wakajipiga kwenye mabega, na njo gisi walitoka sabu panya wewe mko naenda nakimbia.
Shangwe na vigelegele.
Ni haki yetu kujua nini kilipitika. Iko hivyo, haiko mambo ya ndoto. Watu wengine hivi sawa wataona gavana iko Sange, ndio wataaminia. Watu wengine walikuwa waaminie.
Nitawaibia siri watoto wa Sange, niseme nisiseme? Okay, nitasema. Siri ni moja, siri ni moja na iko ya kutafuta, na kama naisema hapa ni juu mjue watoto wa Sange, na kupitia mweye watoto wote wa tarafa ya Uvira, juu hapa tunakuwa kuchef-lieu ya territoire, na kupitia mweye province muzima ya Sud Kivu. Siri ni moja, ni kwamba watu wa moja waliikalia siku zilizopita na miezi wakiwa na mlaumu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Walikuwa nasema aseme rais wenu iko naikalia kutembea tembea, iko naikalia maavyo, iko naikalia kusafiri, wengine wakisema eti alikuwa na gaspiller franga za serikali. Wale watu wa nia mbaya wenyewe walikuwa watupendi, walikuwa wajue kitu ambacho rais alikuwa anakifanya. Iko hivyo, kama kwako kunyumba kuko njala, kama kwako kunyumba watoto wanagonjwa, bibi na bwana wanafanyaka nini? Aende kushamba, aende kushamba, banaenda kushamba kutafuta mazao bauzishe kusudi bakuwe wapatie watoto chakula na kusudi wauzishe walipie wengine madawa kwa hospitali. Haiko hivyo? Na ndivyo rais alikuwa anafanya. Alihériter nchi ambayo ilikuwa na magumu, alihériter nchi ambayo anakuta wale wale ambao walitoka madarakani kupitia uchaguzi, kumbi huku walikuwa wako na nia ya kusema wanyang'anye tena ile madaraka. Iko hivyo? Walafi au wariziki, haiko hivyo? Mama anasema baada ya wao kufanya miaka 18 na ingine 20 na zaidi, hawakurizika, wakarudilia kule kule kwao kwenye walienda kuanzia shina ya madaraka yao, si Rwanda. Wakaenda kulomba tena aseme wanapenda wachukue madaraka yao, na hapo walianza kumpiganisha Rais Felix Tshisekedi. Walipima makudeta, walipima sumu, walipima walipima mpaka wakakamata bunduki na wakaenda kuleta Rwanda eti ihukumu nchi ya Kongo. Jamani, mnaweza itika? Huyo rais wa hivyo anaweza kuwa nalala? Anaweza kuwa nalala? Mwenyewe anajua watoto yake biko nataka kubaua. Na njo kiini nilitaka kubambia kwamba zile safari ambao wamoja walikuwa wako na critiquer, watu wa nia mbaya, watu wa kufanana na wale maadui zetu, hawakujua kama ni zile zile mavoyage njo zitaleta matunda. Haiko hivyo jameni? Mavoyage ya président de la République leo imeleta matunda kwa wale wengine ambao walikuwa na doute, wale walikuwa na juta. Majuzi tu, haiyapita miezi mingi, mwezi wa kwanza tuliona hawa warugaruga Wanyarwanda pamoja na wa M23 wao wenyewe walitoka Uvira, tukawaambia mutoke murudie kule Rwanda ambapo mulitoka. Hawakupenda, wakasema wanakuja kubakia Sange. Haiko hivyo? Watoto wa Sange wakajiuliza, mbona sie ndio wanatuachilia? Haiko hivyo? Sie ndio wanatuachilia, kwa nini wakia kubaki hapa? Hamukujua ya si ambaye munaye ni rais mzuri na mwenye anapenda Wakongomani, na kupitia ile mavoyage leo tunaona ishara ya diplomasia. Diplomasia inamalizaka vita, ni kweli ni bongo?
Kumbe bike inamalizaka vita, haiko hivyo? Mtu asikie kubadanganya ase oh, mie mzalendo ndio nilifanya hivi, oh, mie nilifanya utama. Hakuna hiyo, iko hivyo. Muliwaona mwe wenyewe gisi walitoka mchana na usiku saa vile mumapanya na wakaenda, iko hivyo. Ni victoire ya diplomatie. Rais Felix Tshisekedi kutembea yake ilileta na ile matunda ambayo tuko naanza kuipata sisi watoto wa Sud Kivu, hasa hapa Uvira. Na naweza kukuambia kwamba ukiangalia hizi province zetu ni province za este ya sisi wasema Kiswahili, haiko hivyo? Lakini rais mwenyewe Felix Tshisekedi ni mtu wa Kasai, wa kusantre ya pays. Tulihukumiwa na ndugu zetu Waswahili, hawakuleta ni maendeleo ni amani. Ni kweli ni bongo? Na ni wao wamoja kati wao njo walienda kutuletea Rwanda kusudi tena ituvamie. Ametupigania, na hiyo kutupigania leo Sange na tarafa yote ya Uvira imekombolewa. Jameni, mupige mikono. Watoto wa Sange, mupige mikono.
Mikono sana.
Tarafa lote la Uvira limekombolewa kupitia bike, haiko hivyo? Sasa kama tarafa imekombolewa, tunawaomba muishi kwa amani. Kunakuwa makabila mingi huku kwetu na humu mplen kunakuwa kabila mbalimbali nyingi, sitoweza kuzitaja, zinakuwa mingi. Hatutaki kusikia kwamba munaenda uwa mutu juu ya kabila yake, haiko hivyo. Hatutaki kusikia ya kwamba makabila zimoja zinajikuta ya kwamba ziko discrimine ama wanawabagua. Serikali haipendi hivyo. Hatutaki kusikia ya kwamba fulani anaingiliwa kwa sababu yeye alikuwa anauzisha bunga wala aliuzisha mbuzi kwa wale warugaruga wa M23. Tunakuwa na makabila mingi, Wafulero, Wavira, Wanyindu, Wanyamulenge na hawa wengine Warundi. Haiko hivyo jameni. Tunawalomba tuishi kwa amani na upendo. Hiyo ndio message ya liwali wa jimbo, hiyo ndio message ya Rais Felix Tshisekedi ambaye alimaliza vita kwa bike. Mumpigie tena mikono.
Makofi sana kwake.
Anakuwa anaitwa Fashibe.
Eto.
Fashibe.
Eto.
Inakuwa ni arme moins redoutable, haiko hivyo? Ndio maana tunawatangazia kwamba msiku zijazo kuanzia leo mutaona wanajeshi wa Kongo wataingia wengi juu ya kudhibiti maeneo na kutia usalama, haiko hivyo? Mutaona polisi nayo itakuja kuingia juu ya kutia usalama, na mutaona retour progressif ya autorité de l'État kwa kuanzia hasa kwa wale wa administrateur na wa chef de cité. Najua wako hapo walikuja, wangipita hapa mbele kwanza. Wa administrateur wote na chef de cité wapite hapa mbele. Wanaenea? Ah, okay. Kuna kosa ule administrateur mwana husika na fedha. Karibu, karibu. Jameni, mwapigie mikono. Hawa ni watoto wenu, viongozi wa serikali. Kunakuwa wa ate watatu, kunakuwa chef de cité na chef de cité adjoint. Nafikiria mutatumika nao bega kwa bega, iko hivyo, kwa sababu mulikuwa nalilia serikali ya Mheshimiwa Fatshi Béton ike kuwagombola. Jamani, haikuwagombola, haikuwagombola.
Imetukomboa.
Na njoo hawa watakuwa na nyinyi siku zote, na wataanza rudia progressivement ili wakae na raia. Rais amesema hatuwezi kuacha raia yetu yo yenyewe, haiko hivyo?
Ndio.
Basi watoto wa Sange mnaweza mkaketi, nashukuru. Watoto wa Sange, kama vile nilisema mbele, sitawachocha zaidi sana, na ningependa kuambia kwamba serikali ya jimbo kwa kupitia kufika kwangu hapa, tutapana ripoti Kinshasa ili ministere na serikali kuu ambayo inahusika na mambo ya kibinadamu na utu na affaires sociales waangalie namna gani watawasaidia kwa pato zenu ili angalau mpate misaada ya chakula. Haiko hivyo? Tulikia na waziri ambaye anaangalia mambo hayo, anaweza kusimama. Waziri wa santé, affaires humanitaires, affaires sociales, ni yeye anakuwa pale. Tumekuja naye ni juu Kinshasa nalomba ripoti kujua ya kwamba eske watoto wa Sange na kando kando eske wako wengi ama ni wadogo? Muko wengi? Ni kweli? Waziri inalomba ripoti ende mbio ili kesho misaada ifike hapa kuwasaidia wapate angalao chakula ya mwezi ama ya miezi mbili. Haiko hivyo?
Makofi kwake guverneur, makofi sana.
Na ile mambo mulikuwa nasikia ya masase ovyo ovyo ambayo ilikuwa nalia, na ile masase ambayo mulikuwa nasikia ovyo ovyo ambayo ilikuwa nalia, naweza kuambia kwamba tulimwambia komanda region akamate mikakati yote ili mkuwe na lala na amani, ili unapotoka hapa kwenda Uvira kusikwe barrière hata hii. Komanda region iko hapa. Tulimwambia hatutaki, tulimwambia hatutaki kabisa kusikia mutu ananyanyasika ama sie kama serikali tuanze fanya vitu vibaya kuliko wale warugaruga. Haiko hivyo? Na ndio maana hivi gisi tulikuwa nakuya munjia, hivi sasa tulikuwa nakuya munjia, tulikuta mabarrières, tulikamata zote kukatakata na kutupa, na tukasema hatupendi tena kuona hivi.
Shangwe na vigelegele kwake guverneur. Shangwe sana.
Na ndio maana watoto wa Sange musisahau pia munapopiga mikono kuféliciter ndugu zetu wa jeshi wa FARDC ambao wako natumika usiku na mchana, na musisahau pia watoto wetu wazalendo ambao walionesha moyo wa kupenda nchi. Juu ingekuwa wapendi nchi wangiungana nao warugaruga. Iko hivyo? Wapigie wazalendo mikono. Walionesha patriotisme, hawakwenda kuhusisha nchi, walisema kwa magumu, kwa mateso, tunaenda ngambo ya serikali, ngambo ya mzalendo halisi, Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Na chakula wanapewa hivi. Nimetoka ofisini, tuliongea na kamanda wa wajeshi, ambaye tuliweza kufanya yote iwezekanavyo kusudi watoto wetu wazalendo wapate chakula. Na sasa tuko nakuya naye, aliniambia mheshimiwa liwali, chakula ya wazalendo iko nakia nyuma, na leo na kesho watapokea chakula. Hatutaki wazalendo wakwe waombaomba. Na ingine habari, watoto wa Sange, niseme nisiseme? Rais amesema ya kwamba hata sahau watoto wetu wazalendo, musiku zijazo batabatilia kaya formation ili waanze kuwa forme na wafanyiwe kuwa wanajeshi halisi. Haiko hivyo? Kama nawaambia hayo maneno ni kuanza kuambia polepole, vita inaanza enda naisha, na Bukavu tutafika na Goma tutafika, na huku tuanze sasa ujenzi wa mkoa wetu wa Sud Kivu, ujenzi wa province yetu ya Sud Kivu na nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo namalizia, nimesema mengi, sitawachosha. Hatukukuya na kitu, tulikia kuwatembelea tujue hali yenu, lakini tumesema ya kwamba mkubwa akikuya watu hawakosaki hata mai ya kunywa. Haiko hivyo? Haiko hivyo?
Ndio.
Mkubwa akikuya watu hawakosaki hata mai ya kunywa. Kwa hiyo hatutaweza kupatia watu wote juu nasema misaada itakuya, washefu watasabia watu na ménage, ministre atakuya hapa atatumika, lakini tulisema ya kwamba tutaacha bahasha kwa mama, kikundi cha wamama, tutaacha bahasha kwa vijana wa hapa Sange, tutaacha bahasha kwa wazee, wazee tunaita ile conseil des sages ya hapa Sange, tutaacha pia kwa watu wa masociété civile. Wa société civile si wako? Wananijulisha hapa aseme vile vikundi vyote walisha kuwapatia bahasha ili wapatie nao wenzao kidogo kidogo, watu wakunywe mai. Haiko hivyo? Ila nitawaomba isilete fujo, muipokee kwa amani, na ingine tutaangalia. Haiko hivyo? Sange oye! Mama atuimbie nyimbo moja ya kuwalaga.